Naitwa Kenani Laban Kihongosi, ni mkuu wa mkoa wa Simiyu. Leo napenda kutoa ufafanuzi kuhusiana na klipu na video ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha shule ya Budala Bujiga B kwamba kuna wanafunzi wanakaa chini. Nitoe taarifa ifuatayo kwamba mwaka 2018 ndio video hiyo ilirekodiwa, sio mwaka huu 2025. Na niseme kwamba kwa kipindi hicho kulikuwa na changamoto 2018, lakini tangu serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, changamoto hiyo imeshatatuliwa kwa sababu Mheshimiwa Rais alitupa fedha, tumejenga madarasa, lakini alitupa fedha nyingine kwa ajili ya kununua samani za wanafunzi akiwemo madawati. Hivyo leo tunapozungumza hakuna mwanafunzi ambaye anakaa chini wala hakuna msongamano katika hiyo shule ya Budala Bujiga B. Lakini jambo la pili, shule ile imejengwa, kwa sasa tuna madarasa 12 ambayo yanatoa huduma kwa wanafunzi. Hivyo niwatoe hofu wananchi wa wilaya ya Itilima na mkoa wa Simiyu kwamba serikali imechukua hatua mahususi kuhakikisha inamaliza changamoto hizo, na lazima tutambue kwamba maendeleo ni mchakato wa miaka mingi. Maendeleo yanakuja kwa awamu na maendeleo yatazidi kuja. Hivyo niombe wananchi wa mkoa wa Simiyu kuzidi moja kuiamini serikali, lakini kushirikiana na serikali, lakini tupuuze habari za upotoshaji, kwani tunapopotosha taarifa mwisho wa siku tunakuwa tunajiumiza sisi wenyewe. Twende katika ukweli, tutoe data za ukweli ili mwisho wa siku Watanzania waweze kunufaika na matunda ya serikali yao. Lakini jambo la pili, napenda kuwapa taarifa pia wananchi wa mkoa wa Simiyu, tumepokea fedha zaidi ya bilioni 4.1 ambapo tumejenga shule ya wasichana ya Simiyu Girls ambayo tayari inatoa huduma na imeshapokea wanafunzi. Ni shule ya kisasa, shule bora ambayo imechukua wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini. Hii inadhihirisha ni kwa namna gani serikali inazidi kuboresha miundombinu kuhakikisha Watanzania wanapata elimu iliyo bora. Lakini sambamba na hilo, tumepokea fedha nyingine zaidi ya bilioni 4 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya wavulana ambayo itaitwa Simiyu Boys ndani ya mkoa wetu wa Simiyu. Yale mambo ambayo yalikuwa yanapatikana mikoa mingine pia katika mkoa wa Simiyu tunaona matunda ya elimu yametufikia. Hivyo hatuna budi kuishukuru serikali, kumshukuru Mheshimiwa Rais na kuzidi kusimamia miundombinu hii. Wito wangu, napenda kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Simiyu, moja, kupuuza taarifa ambazo zinakuwa zinaenezwa kwa sababu hazina maslahi. Lengo kubwa inakuwa ni upotoshaji. Lakini kama clip ilikuwa ya mwaka 2018, kwa nini iletwe sasa? Unagundua kuna ajenda ovu ambayo inaendelea. Lakini jambo la mwisho ni kuwatia moyo wananchi wote wa mkoa wetu wa Simiyu, tushirikiane na serikali yetu pale penye changamoto tuwasiliane tuweze kutatua, kwa sababu tunajenga taifa moja, taifa la kwetu, nchi ya kwetu. Hivyo hatuna budi kugombaniana fito. Wajibu wetu ni kuwa kitu kimoja, kuhakikisha tunaisapoti nchi yetu, tunasapoti serikali yetu kuweza kupiga hatua kubwa ya maendeleo. Hivyo itoshe tu kusema Simiyu ipo salama na kazi inaendelea, miundombinu inajengwa kutokana na uongozi bora wa Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha anatoa huduma bora kwa wananchi. Hivyo tuseme kwa kifupi, Simiyu kazi inaendelea na Mungu awabariki sana. Asanteni.